Mithali sura ya 31. Mithali 31 mstari wa 30. Mithali 31, Mithali sura ya 31 mstari wa 30. Upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili. Nataka mnisikilize wanawake. Ni wanaume wajinga tu ambao wanadhani kila mwanamke mzuri anastahili kuolewa. Ni wanaume wajinga tu. Lakini wanaume wenye akili, kabla hawajaangalia uzuri, kuna vitu vingine wanaviangalia. Je, huyu anaweza kuwa mama wa watoto wangu? Je, huyu anaweza kuwa mama mkwe wa mke wangu? Je, huyu anaweza kuwa wifi wa dada zangu? Je, huyu anaweza kuwa shemeji wa kaka zangu? Unaangalia, sio? Na ndio maana mafamilia mengi yako kwenye shida, kwa sababu yeye alimchukua mwanamke kwa matakwa yake, alafu eti anajisifia, mimi ninajua mke wangu nimemuoa kwa ajili yangu. Ndio, lakini wewe hujazaliwa peke yako Maunda, hujazaliwa peke yako Mchungaji Samueli, mimi sijazaliwa peke yangu.
Amen.
Lazima niangalie huyu mke ana uwezo hata mdogo wa kuelewana na shemeji zake. Sio unaoa mke wakija wadogo zako kwa wiki moja tu uso unamvimba, utafikiri anafanya biashara ya kuuza pombe, kumbe anakasirikia mashemeji zako. Na mbaya zaidi, anamkasirikia mpaka mama yako aliyekuzaa akakulea mpaka na huo uume unafanya kazi. Na washangaa. Na washangaa. Yaani mama wa mmeo, mama wa mkeo aliyekuzalia mkeo kaja wewe, na huo uso usirudi, ubaki hivyo hivyo. Kama unakunja uso kwa ajili ya ndugu wa mmeo, ndugu wa mkeo, uso wako usirudi, ubaki. Anasema uzuri unadanganya, vipilipili vinadanganya, malipstiki hayo, mashedo, mawanja, si manini, yanadanganya tu, sio sura zao hizo.
Amen.
Wenyewe ni wale ambao akija mama yako mkwe unamwona ndio hao. Pigie makofi mzee Kana. Ndio hao wanakwambia. Sasa lazima upige picha kijana unataka kuoa, natokea familia namna gani? Namhitaji mke wa namna gani? Na unakuwa wazi. Leo hii baadhi ya watu tangu wameoa ndio sababu ya migogoro na mafarakano kwenye familia zao. Upendo umeyeyuka, umoja hamna tena. Wewe mjaribu kuwaza, mdada anaolewa na mwanamume, alafu mdada akasomeshwa na mama yake kwa tabu, mama anachoma vitumbua, anachoma chapati, binti kamaliza chuo kikuu. Sasa dada anaolewa na mwanamume ambaye anadhibiti hela zote. Kwa nini watu hao namna hiyo wasifie haraka? Yaani anadhibiti hela zote za huyu dada, hawezi kumtumia mama yake hata senti, na ana mshahara milioni 1, milioni 2, milioni 3. Eti dume tulilojitokea huko ndio linakuja kukamata uchumi wote. Tunakuombea uondoke mapema,
Amen.
kwa sababu unamzuia dada yetu asitusaidie. Hatusemi msitumie wote, hebu unazuia asitusaidie, na sisi tunamtegemea, na ndiye ambaye Mungu amuinua kama ndo Daudi wetu, kama ndo Yusufu wetu. Unataka tusaidiwe na nani? Lakini wengi mko hivyo, mna dada zenu, mna kaka zenu, wana uwezo, wamedhibitiwa, kwa sababu walipokuwa wanaingia kwenye hizo ndoa hawakutazama vizuri. Waliangalia uzuri, waliangalia makalio, wakaangalia vifua, basi na elimu, basi wamemaliza. Hawaangalii je, huyu mwanamke anamcha Mungu au vipi, ana hofu ya Mungu au vipi, ana utii au vipi. Matokeo yake ndoa za siku hizi ni shida, ni shida. Lakini sikiza maandiko yanaendelea kusema, upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke afanyaye nini? Amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa. Kusifiwa inawakilisha neno kukubalika.
Amen.
Unaposikia mtu anasifiwa na watu, anakubalika.
Amen.
Biblia inasema mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Unataka usifiwe, unataka ukubalike, dada, binti, mama, bibi, mche Mungu.
Wewe mche Mungu, watu watasifu tabia zako, watu watasifu matendo yako, watu watasifu